Dini ya siri ya Babeli ndani ya Kanisa Katoliki sura ya 6 isemayo, je, msalaba ni alama ya Kikristo? Leo tutatazama habari ya msalaba kwamba si alama ya Kikristo, matumizi ya msalaba kwa upana. Tutatazama chimbuko lake la kale, historia yake miongoni mwa makabila ya kipagani, sura zake mbalimbali na maana yake. Karibu tuendelee katika masimulizi haya. Msalaba unatambuliwa kama moja ya alama muhimu zaidi ya Kanisa Katoliki la Roma. Unawekwa juu ya paa na minara, unaonekana juu ya madhabahu, kwenye thamani na kwenye mavazi ya kanisa. Mpangilio wa sakafu wa makanisa mengi ya Kikatoliki umeundwa kwa umbo la msalaba. Nyumba zote za Wakatoliki, hospitali na shule zina msalaba ukipamba kuta. Kila mahali msalaba unaheshimiwa na kuabudiwa kwa njia nyingi sana. Wakati mtoto mchanga anaponyunyiziwa maji, kasisi hufanya ishara ya msalaba kwenye kipaji cha uso wake akisema, pokea ishara ya msalaba juu ya kipaji chako cha uso. Wakati wa kipaimara, mgombea huwekewa alama ya msalaba. Katika Jumatano ya Majivu, majivu hutumika kuchora msalaba kwenye kipaji cha uso. Wakiingia kanisani, huingiza kidole cha shahada cha mkono wa kulia kwenye maji matakatifu, kisha hugusa paji la uso, kifua, bega la kushoto na la kulia, hivyo kuchora umbo la msalaba. Ishara hiyo hiyo hufanyika kabla ya kula chakula. Wakati wa misa, kasisi hufanya ishara ya msalaba mara 16 na kubariki madhabahu kwa alama ya msalaba mara 30. Makanisa ya Kiprotestanti kwa sehemu kubwa hayaamini katika kufanya ishara ya msalaba kwa vidole vyao, wala hawainamii mbele ya misalaba au kuitumia kama vitu vya kuabudiwa. Wametambua kwamba mambo haya hayako katika maandiko na ni ya ushirikina, lakini matumizi ya msalaba yameendelea kubaki yakitumika kwenye minara, kwenye mimbarini na kwa njia mbalimbali nyingine kama mapambo. Wakristo wa kwanza hawakuona msalaba kama ishara ya wema, bali kama mti uliolaaniwa, chombo cha kifo na aibu. Waebrania 12 fungu la 2. Hawakuamini msalaba wa zamani uliokuwa mgumu. Badala yake imani yao ilikuwa katika yale yaliyotimizwa pale msalabani, na kupitia imani hii walijua msamaha kamili wa dhambi. Ni kwa maana hii mitume walihubiri kuhusu msalaba na kujivunia ndani yake. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 fungu la 17 na 18. Hawakuwahi kuzungumza kuhusu msalaba kama kipande cha mbao ambacho mtu anaweza kukining'iniza shingoni mwake kwa minyororo midogo au kukibeba mkononi kama kinga au hirizi. Matumizi kama haya ya msalaba yalikuja baadaye. Haikuwa mpaka pale ule Ukristo ulipoanza kuchanganywa na upagani, au kama wengine wanavyopendelea kusema, upagani ulipopewa sura ya Kikristo, ndipo taswira ya msalaba ilipoanza kudhaniwa kama alama ya Kikristo. Ilikuwa mwaka wa 431 ambapo misalaba ilianzishwa katika makanisa na vyumba, wakati matumizi ya misalaba juu ya minara hayakujulikana hadi takriban mwaka 586 katika karne ya 6. Picha ya msalaba yenye Yesu crucifix iliidhinishwa na kanisa la Roma. Haikuwa mpaka baraza la pili Efeso ambapo nyumba binafsi ziliamriwa kumiliki msalaba. Kama msalaba ni alama ya Kikristo, haiwezi kusemwa kwa usahihi kwamba asili yake ilitokea ndani ya Ukristo, kwa maana katika namna moja au nyingine ulikuwa ni alama takatifu muda mrefu kabla ya enzi ya Kikristo na kwa watu wengi wasio Wakristo. Kulingana na kamusi ya maelezo ya maneno ya Agano Jipya, msalaba ulianzia miongoni mwa Wababeli wa Kaldea ya kale. Umbo la kikanisa la msalaba wenye mihimili miwili lilikuwa na asili yake katika Kaldea ya kale na lilitumika kama alama ya Mungu Tamuzi kwa kuwa lilikuwa na umbo tau ya kiroho. Ili kuongeza heshima ya mfumo wa kikanisa uliokuwa umeasi, wapagani walipokelewa makanisani bila kuzaliwa upya kwa imani na waliruhusiwa kwa kiasi kikubwa kubaki na alama na ishara zao za kipagani. Kwa hiyo tau au T katika umbo lake la kawaida zaidi, huku kipande cha msalaba kikiwa kimeshushwa, lilichukuliwa na kuwakilishwa kama msalaba wa Kristo. Kwa hiyo alama T haikuwa alama ya Kikristo, ni alama iliyotokana na upagani wa Babeli. Katika kila kitabu kuhusu Misri kinachoonyesha makaburi ya kale na kuta za mahekalu ya kale, mtu anaweza kuona matumizi ya msalaba wa tau. Picha inayoambatana inaonyesha mungu wa Kimasri aitwaye Amon akishika msalaba wa tau. Picha hii Iliyochukuliwa kutoka kwenye jengo la Amenophis wa nne huko Thebes, Misri, inaonyesha mfalme akisalimu. Angalia duara la jua lenye umbo la ajabu la mungu wa jua chini yake. Mwanahistoria mashuhuri anasema kuhusu Misri, hapa bila kubadilika kwa maelfu ya miaka, tunakuta miongoni mwa hieroglyph zake takatifu zaidi msalaba katika maumbo mbalimbali, lakini ule unaojulikana zaidi kama msalaba wa Misri au msalaba wa Tau umeundwa kama herufi T, mara nyingi ukiwa na duara au umbo la yai juu yake. Lakini ishara hii ya fumbo haikuwa ya kipekee kwa nchi hii pekee, bali iliheshimiwa miongoni mwa Wakalidayo, Wafinikia, wa Mexico na watu wote wa kale katika pande zote mbili za dunia. Kwa hiyo ishara ya msalaba ilitumiwa na Wamisri wapagani katika kipindi chao cha zamani na ikaletwa ndani ya kanisa Katoliki. Kadri ishara ya msalaba ilivyotapakaa katika mataifa mbalimbali, matumizi yake yalikuza kwa namna tofauti. Miongoni mwa Wachina, msalaba unatambuliwa kuwa moja ya alama zake za kale kabisa. Umechorwa juu ya kuta za mapagoda yao, umechorwa juu ya taa zinazotumika kuangaza sehemu takatifu zaidi za mahekalu yao. Msalaba umekuwa ishara takatifu nchini India kwa karne nyingi miongoni mwa watu wasio Wakristo. Umetumika kuweka alama kwenye mitungi ya maji matakatifu yanayotolewa kutoka mto Ganges, pia kama nembo ya watakatifu wa Kijaina waliokufa. Katika sehemu za kati za India, misalaba miwili ya mawe yenye umbo bovu imegunduliwa ambayo inarudi nyuma karne nyingi kabla ya enzi ya Kikristo, moja ikiwa na urefu zaidi ya futi 10 na nyingine zaidi ya futi 8. Wabudhi na madhehebu mengine mengi ya India waliweka alama ya msalaba juu ya vichwa vya wafuasi wao. Katika bara la Afrika, huko Susa, wenyeji huzamisha msalaba ndani ya mto Giche. Wanawake wa Kikabil, ingawa ni Waislamu, huchora tatuu za msalaba kati ya macho yao. Katika Wanyamwezi, kuta hupambwa kwa misalaba. Wanyariki ambao waliunda safu ya falme kutoka Niger hadi Nile walikuwa na picha ya msalaba iliyochorwa juu ya ngao zao. Wahispania walipofika kwa mara ya kwanza nchini Mexico hawakuweza kuficha mshangao wao, anasema Prescott, walipoona msalaba, ishara takatifu ya imani yao wenyewe, ikiinuliwa kama kitu cha kuabudiwa katika mahekalu ya Anahuac. Wahispania hawakujua kwamba msalaba ulikuwa ishara ya ibada ya kale sana na mataifa ya kipagani ambayo mwanga wa Ukristo haujawahi kung'aa juu yao. Huko Palenque, Mexico, iliyoanzishwa na Votan katika karne ya 9 kabla ya enzi ya Kikristo, kuna hekalu la kipagani linalojulikana kama hekalu la msalaba. Hapo juu ya jiwe la madhabahu kuna msalaba wa kati wenye urefu wa futi 6.5 na upana wa futi 11. Catholic Encyclopedia inajumuisha picha ya msalaba huu, chini yake yakiwa yameandikwa maneno haya: msalaba kabla ya Ukristo wa Palenque. Desturi za kuita kipande cha mti baba pia imetajwa katika Biblia. Waisraeli walipochanganya ibada ya sanamu na dini yao, walisema kwa gogo, wewe ndiwe baba yangu, Yeremia sura ya 2 fungu la 27. Lakini ni kinyume na maandiko kuita kipande cha mti au kuhani kwa cheo cha baba. Miaka mingi iliyopita huko Italia, watu kabla hawajajua chochote kuhusu sanaa za ustaarabu waliamini katika msalaba kama alama ya kidini. Ulichukuliwa kama mlinzi na uliwekwa juu ya makaburi. Mwaka 46 kabla ya Kristo, sarafu za Kirumi zinazoonyesha Jupiter akiwa ameshika fimbo ndefu iliyomalizikia kwa msalaba. Mabikira wa Vesto wa Roma ya kipagani walivaa misalaba iliyoning'inizwa shingoni mwao kama vile watawa wa kanisa Katoliki la Roma wanavyofanya sasa. Wagiriki walichora misalaba juu ya upaskwi wa kichwa cha mungu wao aliyelingana na Tamzi wa Wababeli. Posel anataja kwamba Isis alionyeshwa na msalaba kwenye paji la uso wake. Makuhani wake walibeba misalaba ya maandamano katika ibada zao kwake. Hekalu la Serapis huko Alexandria lilipambwa kwa msalaba juu yake. Hekalu la Sphinx lilipofukuliwa lilionekana kuwa na umbo la msalaba. Bendera zenye umbo la msalaba zilibebwa na Wapasia wakati wa vita vyao na Alexander Mkuu mwaka wa 335 kabla ya Kristo. Msalaba ulitumika kama alama ya dini na Waaborijini wa Amerika Kusini katika nyakati za kale. Watoto wachanga waliwekwa chini ya ulinzi wake dhidi ya pepo wabaya. Wapatagonia walichora alama ya msalaba kwenye vipaji vya uso wao. Viungu vya kale nchini Peru vimepatikana vikiwa na alama ya msalaba kama ishara ya kidini. Vinyago vinaonyesha kwamba wafalme wa Ashuru walivaa misalaba iliyoning'inizwa shingoni.
Mwao kama walivyofanya baadhi ya wageni waliopigana dhidi ya Wamisri. Misalaba hii pia ilionekana kwenye mavazi ya Lotno mapema katika karne ya 15 kabla ya Kristo. Encyclopedia ya Kikatoliki inakiri kwamba ishara ya msalaba iliyoonyeshwa katika umbo lake rahisi kabisa kwa kuvukiza mistari miwili kwa pembe ya kulia lilikuwepo zamani sana katika mashariki na magharibi kabla ya kuanzishwa kwa Ukristo. Linarejelea katika kipindi cha kale mno cha ustaarabu wa mwanadamu. Lakini kwa kuwa Yesu alikufa msalabani, wengine huuliza, je, hili halifanyi msalaba kuwa alama ya Kikristo? Ni kweli kwamba katika akili za watu wengi sasa msalaba umehusishwa na Kristo, lakini wale wanaojua historia yake na njia za kishirikina ulivyotumika hasa katika karne zilizopita wanaweza kuona upande mwingine wa jambo hili. Ingawa inasikika kwa ukali, mtu mmoja aliuliza, kama Yesu angeuawa kwa bunduki, je, hili lingekuwa sababu ya kuwa na bunduki ikining'inia shingoni mwetu au juu ya paa la kanisa? Hitimisho ni hili: jambo la maana si nini, bali nani yule aliyekufa, sio kifaa cha kifo alichotumia. Mtakatifu Ambrose alitoa hoja ya kweli aliposema, na tumwabudu Kristo mfalme wetu aliyeangikwa juu ya mti na sio ule mti. Kusulubiwa kama njia ya kifo kulitumika zamani kama adhabu ya uhalifu mkubwa nchini Misri, Ashuru, Uajemi, Palestine, Karthago, Ugiriki na Roma. Mapokeo yanamhusisha mvumbuzi wa adhabu ya msalaba na mwanamke Malkia Semiramis. Kristo alikufa msalabani, haijalishi ulikuwa wa aina gani, na bado aina nyingi za misalaba zinatumika katika dini ya Kikatoliki. Baadhi ya aina tofauti zimeonyeshwa hapa. Ukurasa mmoja katika Catholic Encyclopedia unaonyesha 40. Ikiwa matumizi ya msalaba katika kanisa Katoliki ya Roma yalianza tu na msalaba wa Kristo na hayakuathiriwa na upagani, kwa nini aina nyingi za misalaba tofauti zinatumika? Mwandishi mashuhuri anasema, miongoni mwa aina kadhaa za misalaba ambazo bado zinatumika kama alama za kitaifa na kikanisa zinazotambulika kwa majina yanayojulikana ya Mtakatifu George, Mtakatifu Andrew wa Malta, Wagiriki wa Rumi na kadhalika, hakuna hata moja kati yao ambayo haiwezi kufuatwa hadi katika enzi za kale kabisa. Msalaba unaojulikana kama msalaba wa Tau ulitumika sana Misri. Katika nyakati za baadaye, Wakristo wa Kimisri wa Kopti wakivutwa na umbo lake na labda pia na maana yake ya kifumbo, walichukua kama alama ya msalaba. Kile kinachojulikana kama msalaba wa Kigiriki pia kimepatikana kwenye makaburi ya Kimisri. Umbo hili la msalaba lilikuwapo Frigia, ambapo liliwekwa juu ya kaburi la Midas. Miongoni mwa magofu ya Ninawi, mfalme anaonyeshwa akiwa amevaa msalaba wa Malta kifuani mwake. Umbo la msalaba ambao leo linajulikana kama msalaba wa Kilatini lilikuwapo kwa Waetruski kama linavyoonekana kwenye kaburi la kipagani la kale lenye malaika wenye mabawa kila upande wake. Miongoni mwa Wakiuma huko Amerika Kusini, kile kilichoitwa msalaba Mtakatifu Andrea kilichukuliwa kama kinga dhidi ya pepo wabaya. Ulionekana kwenye sarafu za Alexander Bala kule Syria mwaka 146 kabla Kristo, na pia kwenye sarafu za wafalme wa Baktiria takriban kati ya mwaka 140 hadi 120 kabla Kristo, muda mrefu kabla Mtakatifu Andrea hajazaliwa. Msalaba tunaouonyesha hapa leo unaitwa msalaba wa Karval, lakini mchoro huu unatoka kwenye maandiko ya kale huko Thesalia yanayorudi nyuma kabla ya enzi ya Kikristo. Swali la mwisho linabaki, Yesu alikufa juu ya msalaba wa aina gani? Wengine wanaamini kuwa ulikuwa tu ni nguzo ya mateso bila kuwa na kipande cha mbao cha kukatiza kabisa. Neno msalaba kwa kawaida hupelekea maana ya vipande viwili vya mbao vinavyokizana katika sehemu fulani au pembe, lakini neno la Kigiriki ambamo msalaba limetafsiriwa katika Agano Jipya, stauros, halihitaji maana hiyo. Neno lenyewe linamaanisha tu nguzo au mti uliosimama wima. Kama chombo ambacho Yesu alikufa juu yake kilikuwa hakina zaidi ya hili, basi hakikuwa msalaba kama tunavyouelewa hata kidogo. Hii ingeonyesha wazi upuuzi wa aina nyingi za misalaba kufanyizwa kuwa ya Kikristo, lakini hatuhitaji kusisitiza hitimisho hili. Kauli ya Tomaso kuhusu alama ya misumari wingi mikononi mwa Yesu, Yohana 20:25, inaonekana kuashiria Kipande cha kukatiza, kwa maana juu ya nguzo moja tu mikono yake huenda ilipigwa kwa msumari mmoja tu, tukiruhusu nafasi juu ya kichwa chake kwa ajili ya maandiko Luka 23:38. Mambo haya yangeelekea kuunga mkono kile kinachoitwa msalaba wa Kilatini. Misalaba yenye umbo la T au X inaweza kuondolewa kwa kuwa huenda isingeruhusu nafasi ya kutosha juu ya kichwa kwa ajili ya maandiko. Kuhusu umbo halisi la msalaba wa Kristo, hatupaswi kuwa na wasiwasi mkubwa. Mabishano yote ya namna hii hupoteza maana kabisa yakilinganishwa na maana ya kweli ya msalaba. Si kipande cha mbao, bali ukombozi wa milele wa Kristo. Mpendwa msikilizaji, endelea kufuatilia programu zingine zinazoendelea za historia, kuendelea kujifunza namna ambavyo kanisa Katoliki limepotosha watu, likichanganya desturi na mila za kipagani za dini na imani za mashetani na kuziingiza katika kivuli cha Ukristo. Kanisa Katoliki limeendelea kupotosha ulimwengu huku likijificha katika kivuli cha Ukristo, lakini tutaendelea kuzifichua siri zilizofichika zikiletwa katika mgongo wa Ukristo mbele ya wanadamu. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 17, shetani atakuwa na vita na kanisa lililosalia linalotunza amri 10 za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo linatunza amri zote 10, si kama kanisa la Katoliki na madhehebu yote yaliyozaliwa nalo ambayo yamekubaliana na kanisa hili kupinga amri ya 4, amri ya utunzaji wa Sabato, na kugeukia katika siku bandia ambayo ilielekezwa na kanisa Katoliki, siku ya Jumapili, siku ya ibada ya miungu ya jua na miungu mingine, ikibandikwa kuwa siku ya ibada wakati hakuna andiko lolote. Na ndiyo maana katika Biblia tutashangaa kuona kitabu cha Luka 4 fungu la 16, kitabu cha Marko 2 sura ya 27 na 28, kitabu cha Mathayo 12:8, kitabu cha Waebrania sura 4 fungu la 9. Na Biblia yote mitume na manabii walitunza Sabato, lakini leo tumetangaziwa kutunza Jumapili kama siku ya ibada. Lakini tutaendelea kuona na kugundua na kusoma historia kwamba hata ubadilishaji wa Sabato ya siku ya saba, yani Jumamosi kwenda Jumapili, uligharimu maelfu na mamilioni ya Wakristo, zaidi ya milioni 50 waliochinjwa na kanisa Katoliki kwa ajili ya kuzuia ukweli huu uliokuwa katika maandiko. Wakachoma Biblia, lakini hata hivyo zilisalia, zingine zikaandikwa katika mapango, na hata hivyo ukweli wote utaendelea kutolewa hapa. Jambo la kutambua ni hili: ikiwa utasoma Biblia yako utagundua uongo wa kanisa Katoliki, na hata kwa njia ya historia na ushahidi wa historia mbalimbali kama huu tuliokumbushwa leo, yatosha kuliweka kanisa hili kuwa kanisa kafiri, kanisa ovu linalotenda kazi za Ibilisi. Mungu aendelee kutusaidia, endelea kufuatilia masimulizi haya, endelea kufungua moyo wako, na Mungu wa neema zote akuangazie nuru yake katika moyo wake ili uweze kuyaamini haya. Mungu atubariki sote. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vitakavyokuwa vikiendelea wa somo la saba. Asante kwa usikilizaji mwema. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe, kwa jina lake takatifu, jina la Yesu Mungu aliye pamoja nasi. Amina.